Kwa mada ya Fikirini.
Ah, Fikirini mimi siongee Fikirini. Haya, asante.
Na nani nyola sasa ashamaliza bunge.
Haya. Mimi naitwa Engineer Kevin na leo sitaki niongee mingi because watu wameongea, nataka niongee tu vitu mbili peke yake. Na kitu ambacho nataka niongee kwa hii serikali yetu. Watu wameongea juu ya William Samoei Ruto. Kwanza mimi nataka niambie Wakenya, watu wameongea hapa, wamesema mambo ya hii vitu ambayo wanasema ati mura mtu ako juu, si mara msani, si mara Infotrak. Hizo vitu saa hii hatuwezi fuata sisi kama Wakenya. Lazima saa hii tunafuata ile maendeleo ambayo mtu amefanya. Hao watu wanalipwa pesa, wanaweka watu juu, hakuna kitu wanafanyia Wakenya. Hao ni wa uongo zaidi.
Sangwenya.
Hao ni masangwenya. Mtu ameweka kampuni yake hapa, ati anasema ati niko juu. Wewe unajua mtu nani? Wewe anakujua, wewe alikukujia? Au kujia? Saa hii tunapiga kura na kila mtu amefanya, my friend. Saa hii mimi natoka huko Seme. Najua ile mbunge ambaye amefanya kazi pale amefanya nini. So usidanganye watu ati umeenda Seme umetembea mara umeuliza watu tano ambao wamepewa pesa na changa, unakuja kutuambia ati mtu ako juu. Sisi hatuwezi fuata misani, hatuwezi fuata Infotrak, hatuwezi fuata ule muhindi.
Eh?
Ule muhindi ambaye ako na vitu zake hapa alidanganya Raila Amolo Odinga hapa ati anashinda. Mpaka tukafurahia kufika kwa debe Ruto ako na kura milioni sijui ngapi.
Nisalisema Ruto ako juu.
Unaona? So hao watu wanalipanga pesa. So watu wale viongozi wetu, my friend, hiyo pesa ambayo mnalipwa na hawa, fanyeni nao wananchi maendeleo. Msiweke kazi yako sana kuonga ule mtu. Infotrak. Unaonga yeye pesa mingi, badala ukuje ulipie watu school fee. So sisi kama Wakenya hatutakubali vitu kama hizo tena. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Wamesema tuko chini. Mimi nataka nikwambie hatukuwe zero this time round, utashinda na hiyo zero yako. Utashinda. Hata uwekiwe zero, hauna hata mtu hata mimi, utatangaziwa kama president. So asikuje bebe sisi ufala, kwa sisi wajinga, tunajua kitu ambacho tunafanya na tunajua vile mtu anafanya kazi na yeye ndio president mpaka 2020 2032.
Sasa nyumba tuko nayo mingi.
Yeah. So watu wasipige kelele hapa Kenya ati yo hii mambo wanabweka kirisi linda wananchi, si mara linda si mara nini.
Hao ni watu wanaogopa kazi.
Mimi nataka niwaambie linda wananchi, wacheni kudanganya Wakenya.
Maliza, kuna mwingine hapa.
Kujeni kwa serikali because hiyo linda wananchi wako watu wengi pale wanaongoza hiyo linda wananchi ni Wajaluo. Hao Wajaluo wamepotea, kujeni kwa serikali kuburu mali yako youth leader. Hii ndio chama ambayo iko na kila kitu ambayo itakupatia certificate usimame kama kiongozi. Nikimalizia, my friend, hata kama ndugu yangu umekataa tuongee mambo ya Fikirini, ni uchungu sana ndugu yangu.
Ah. Hapana.
Ni uchungu sana.
Hiyo tutaongea kesho.
Tutaongea kesho.
Sawa, wacha tuongee kesho.
Sema kwangu, sema kwangu.
Bunge imeisha. Ah.
Ah, wacha tuongee tu kesho. But nataka
Imeisha, bunge imeisha.
Sema kwangu, sema kwangu.
hii Fikirini
Kwako hapana.
Fikirini,
ameshawalipa alafu unakuja kupiga kelele hapa.
Ah.
Hapana, amelipa na.